Na nataka nianze na Bible verse inasema
Huyu Mkisii anakuanga na shida gani?
Proverbs 29. Proverbs 29 inasema, when the righteous are in power, the people rejoice. When the righteous are in power, the people rejoice. So in Kenya today, are the people rejoicing or they are suffering? I am sure millions of Kenyans are suffering today. Wakenya mamilioni wanateseka. Wakenya mamilioni, serikali ya Ruto imetoa pesa yao kwa mfuko through heavy taxation. Heavy taxation imetoa watu pesa kwa mifuko, people are suffering. What we call purchasing power has been reduced. Uwezo wa kununua imepunguka. Zile taxes tuko nazo leo, they are too heavy for the common man. Na hizo taxes zinaenda kuongezwa kwa hii finance bill ambayo inakuja. Tumesikia VAT inaenda kupanda 18%. Tumesikia kutakuwa na mazingira levy inakuja. Tumesikia kutakuwa na foreign remittance levy tax kwa wale Wakenya wako nje wanafanya kazi nje, akikutumia 1,000 inafaa serikali ikate kitu hapo.
Pay as you earn.
Tumesikia taxes kwa mambo ya kupiga simu itaongezeka.
Pay as you earn. Data bundle
Tumesikia ukinunua data bundles 15% itaenda kwa serikali.
15%.
Ukinunua data bundles ya 20 bob, 15% ya hiyo 20 bob itaenda kwa serikali. So more taxes are coming. And President Ruto is determined. He's not giving up. He's determined to tax Kenyans to their graves. President Ruto is determined to push Kenyans to the cliff with more taxes and taxes and taxes. Na hizi taxes President Ruto anaokota zote, hakuna kitu zinafanya. Hafanyi maendeleo. Akienda kufungua miradi, anafungua miradi za CDF na county government. Everywhere he goes, anafungua miradi za CDF na county government. President Ruto tangu aanze kuwa kiongozi president Kenya hii, amecollect over 7 trillion, over 7 trillion ile President Ruto amecollect tangu ashike Biblia akiapa kuwa president, amecollect over 7 trillion. Hiyo 7 trillion nionyeshe tu mradi mmoja ya 100 billion peke yake, moja tu ya 100 billion hakuna. Lakini akienda huko mashinani anafungua miradi za CDF, miradi za county government, miradi vitu mpaka transformer anafungua, anafungua mpaka tapu ya maji, anafungua mpaka unaona ana launch mpaka classroom moja, classroom na imeandikwa built by CDF Laikipia North. Ana launch mpaka chapati. Wakati ma president Africa akina Kagame, Paul Kagame wana launch industrial centers. Niliona juzi Paul Kagame akilaunch industrial centers. Paul Kagame ana launch vitu zinaitwa ICT hubs. Wakati huyu president wa Burkina Faso anaitwa Ibrahim Traore ana launch the largest juice company in that region. President wetu ana launch chapati. Ana promise watu wa Nairobi kwamba mtakuwa mnakula chapati milioni 1 per day, na mpaka anatu promise machine ambayo haitawahi kuja. 2023 President Ruto alipromise akasema, I will embarrass my enemies in 2024. Ikafika 2024 akahayarisha, akasema I will embarrass my enemies in 2025. Juzi amehayarisha, amesema I will embarrass my enemies in 2026. 2026 atahayarisha, aseme I will embarrass my enemies in 2027. Our president is mark timing, mark timing at the same place. He is not moving. Tangu President Ruto achukue uongozi, Wakenya wenzangu, tumetengeneza deni. Ile deni tumetengeneza, and go and do your research, ni 1.7 million per minute.
Mpaka saa hii 1.7 million per minute, yaani deni kuanzia mahali Uhuru aliiacha ile imeongezeka mpaka saa hii, ukicalculate ni 1.7 million per minute. Namalizia, ngoja. So president wetu hakuna kitu ambayo atafanyia Wakenya mpaka 2027. Hakuna kitu ambayo atafanyia Wakenya, ni promises, promises na kuongea na kusema vile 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 vile, tumesema, tumepanga, tumekubaliana kuanzia mwezi ujao, chini ya miezi 6, chini ya mwaka mmoja, vile vile tumetenga, tuko na mpango, tuko na plan, tuko na mikakati.
Na mikakati. Mikakati.
Nimeongea na waziri, tumekubaliana. Imagine a president meeting religious leaders on a working day. Religious leaders. Instead of a president meeting industrialists, technocrats, entrepreneurs, businessmen on a working day, instead of the president meeting professionals on a working day, he is meeting religious leaders on a working day. Now religious leaders atakuwa nao Sunday. Why is it necessary to meet them on a working day? Hata nimeona president amekuwa na mkutano ingine ya huyu mtu wa hii company inaitwa Teleperformance. Leo anasema nakaribisha company ya Teleperformance Kenya, na hiyo company imekuwa hapa Kenya miaka nenda miaka rudi. President ameikaribisha Kenya leo. Leo leo ndiye ameikaribisha Kenya. Yani we are just mark timing, we are doing nothing. Very very soon Somalia will overtake us. Hii Somalia, it will overtake us. Kwa mambo ya uchumi, Somalia will overtake us. As long as we still have President Dr. William Samoei Ruto as the president kufikia 2027, kwa sababu mimi najua 2027 ataenda, but so long as Ruto is still the president, even Somalia will overtake us. Ethiopia ilisha tu overtake. Badala tuongee hii mambo ya hii tariffs ambayo Trump ametuchapa tariffs sijui ya 34% or whatever, badala to discuss hiyo, we are meeting religious leaders. Trump amesema na mmesikia wote, amesema American investors wakija Kenya wanaulizwa bribes na kuna extortion. Sasa shall we get investors from America? Shall we get investors from America? So we have totally failed as a country. We have to admit we have failed as a country. But unapata bado kuna watu wanasema 10 bila break, 10 bila break. Hao watu ambao wanasema 10 bila break, we do not blame them. We do not blame them. Na that is what we call mediocrity. Because if you are thinking about the future of your children and where the country is headed, you cannot be yelling here, 10 bila break. You can't, if you are thinking about the future of your children, you cannot be yelling here, 10 bila break. I have said here and I've repeated that most of our taxes are going into private pockets. You can see right now, ile kitu watu wa hao wakubwa wetu wa Kenya wametengeneza na wamesucceed ni kutengeneza accounts zao za Swiss banks. Swiss bank accounts zimegrow, zimepanuka. Pesa yetu ya Wakenya inaenda kwa Swiss banks, inaenda kwa Swiss banks. Na hapa vitu zimefail. Education sector has failed. It is for the first time students are dropping out of university.
Kibaki wakati wa Moi masomo ya university ilikuwa ya matajiri. Kibaki akaja akatengeneza. Kibaki. Ruto amerudisha ile uongozi ya Moi, watoto wana drop from university right now. SHA ndio hiyo. SHA katika watu 20 ambao wamejisajili unapata inasaidia watu wawili wawili peke yao. Yaani ina behave kama Aviator ama kama Betika. Mnaweka pesa wengi, washindi ni wachache. So kile kitu Kenya imefail, na tumesema hii SHA wakitaka ifanye kazi waite mkutano conference, healthcare conference, waweke Bomas, waweke healthcare conference Bomas, walete stakeholders wote, medical practitioners na wengine wote waletwe pale Bomas, alafu tu pinpoint challenges za SHA, tuseme hizi ndio challenges. Tukisha pinpoint challenges, stakeholders watoe solutions. Stakeholders wakitoa solutions, tutengeneze kamati ikuwe under Ministry of Health. Hii kamati ikuwe na medical practitioners, ikuwe na nini na unions. Hii kamati iweze kuimplement solutions za kutengeneza SHA ifanye kazi. Otherwise, as of now, SHA haifanyi kazi. It is working for few, it is not working for all. Yet it must work for everyone. Watoto wana drop from university for the first time in our history because of a lopsided and skewed funding model for university education in Kenya. I have seen children who have dropped out of university because of this mediocre funding model ambayo imeletwa na hii serikali. Kwa hivyo mimi namaliza kwa kusema hivi. I am finishing by saying hata wale wafuasi wako hapa wa Ruto, najua wako wawili watatu hapa, majority ni wale watu ambao wanatuma Ruto nyumbani, but there are a few. Ruto asaidia wale wafuasi wake wako hapa wanashinda kwa mawe hapa, awache sisi tukae hapa watu wa upinzani, awatoe hapa awapatie kazi, wawache kuhangaika hapa. Kama wewe unashinda hapa na wewe ni mtu ya mfuasi wa Ruto, una support Ruto, unaaibisha Ruto, toka hapa kesho uende kazini, ama namna gani? Na kwa hayo Mungu awabariki.
Awapatie kazi.